Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa baba yetu na mkuu wa Dayosisi ya Dodoma, Askofu Christian Ndossa, viongozi wote mliopo madhabahuni akiwepo mwanakondoo. Historia ya baba askofu haiwezi kuandikwa bila kukamilisha historia, kumtaja mwanakondoo kwa namna ambavyo alifanya wakati ule wa uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo nina furaha kama nilivyotambulishwa na ndugu yangu naibu katibu mkuu. Nina furaha kwa sababu ninahudumu kwenye dawati la halmashauri ya misioni, udiakonia, uinjilisti, lakini pia malezi yako ndani yake. Nina furaha kwa sababu kwanza leo ni mara ya kwanza kabisa kwa baba askofu kuhudumu na kuhubiri tangu alipopata ugonjwa. Nadhani wote tuna furaha sana. Lakini pia ni kwa mara ya kwanza kusimama tangu nimepewa dawati hili la halmashauri, kusimama mbele ya baba askofu na kusema neno. Ni kwa mara ya kwanza pia. Kwa hiyo pia nina furaha. Lakini pia ni kwa mara ya kwanza sijawahi kuona viongozi wazito namna hii kuwa kwenye ibada moja tangu tumeanza kazi yetu kwenye kipindi hichi. Lakini pia ni kwa mara ya kwanza kuona kwaya kuu, kwaya ambayo tunashirikiana nayo kwenye CCT kuweza kuhudumu kwenye ibada moja. Hakika ni Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. Nina mambo matatu kuleta mbele yenu. La kwanza ni shukrani, la pili ni taarifa, na la tatu ni ombi. Shukrani, tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mmejitoa. Mtakumbuka maono mapana ya Baba Askofu ni kuleta kanisa pamoja. Na katika kuleta kanisa pamoja ni kuwahudumia wenzetu walioko maeneo ya misioni ambapo wanafanya kazi ya Bwana. Kwa kipindi kirefu tulikuwa hatuna mishahara, hatuwatunzi kadiri inavyopasa. Lakini kwa nguvu na kwa kufuata neno la Baba na maono yake mapana, kwa pamoja Dayosisi ya Dodoma tumeweza kuwahudumia wenzetu 24 wachungaji walioko misioni. Tumeweza kuwapa mishahara mwezi wa 3 na mwezi wa 4 na tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo limetoka kwenu Ebeneza, lakini pia limetoka kwenye sharika nyingine. Kwa hiyo kuanzia sasa wenzetu wa misioni hawanung'uniki, sasa hivi wana machozi ya furaha na wote kwa pamoja tunamhudumia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Taarifa. Naomba niwaletee taarifa nne nzuri. Kwa mara ya kwanza, leo ni vitu vya kwanza kwanza tu. Hakika ni Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara ya kwanza nimesema ninahudumu kwenye dawati la misioni, uinjilisti, udiakonia na malezi. Umoja wa akina mama wanakwenda kuwa na kitenge cha dayosisi kwa mara ya kwanza kwa dayosisi yetu ya Dodoma. Tuna kitenge cha KKT, lakini hatukuwahi kuwa na kitenge cha dayosisi ya Dodoma. Kwa mara ya kwanza tunaenda kuwa nacho na tutakwenda kukizindua, na baba askofu ameshakubali kukizindua, na wanawake wote tutakwenda pamoja na mimi na mke wangu tutakwenda kukivaa kitenge hicho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwenye dawati hilo kuna wanaume. Kwa mara ya kwanza pia wanaume tumekubaliana kwenda kuwahudumia wenzetu walioko misioni mavazi. Tutawanunulia wachungaji na wainjilisti mavazi ya kichungaji, takribani mavazi 172 kwa maana ya majoho. Kwa hiyo ni waombe wa baba wote tutakapokuja kwenu sasa kuwaomba tuwahudumie wenzetu. Tunatamani walioko misioni wapendeze kama hawa walioko hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwenye dawati hilo kuna vijana. Kwa mara ya kwanza dayosisi yetu tumekubaliana katika miaka 5 tutakwenda kupanda miti 30,000. Na jukumu hilo wamepewa vijana. Kwa hiyo natamani nikitoka hapa nje niwaulize vijana, miti mliopanda Ebeneza iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pia tunahitaji kutunza uumbaji. Ni maono mapana ya Baba Askofu kwamba lazima tutunze uumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kwenye dawati hilo kuna uinjilisti. Tuna timu za uinjilisti za majimbo Lakini pia tunaenda kwa mara ya kwanza kuanzisha timu ya uinjilisti ya diocese. Lengo letu ni kufika kila kona ya diocese hii na kulikuza kanisa. Kanisa ni watu, kanisa ni sadaka, lazima kanisa likue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizo ni taarifa nne ambazo nimewaletea, na nitaomba sasa wenzangu na wengine wakija mbele yenu muweze kuwa mmezipata. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho, ombi. Ombi, tunahudumu kwenye dawati hili, lakini malezi, utaratibu wa kusimamia kanisa tunausimamia kwenye halmashauri hii. Baba Askofu anasema halmashauri hii ni uti wa mgongo wa kanisa. Niwaombe kwamba tuendelee kudumu katika maombi kwa kumaanisha. Unajua unaweza kusema tuombeane alafu mtu unaishia hapo hapo. Tuzidi katika maombi kwa kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lingine la pili ambalo ni ombi, tunaomba tusikae barazani kwa wenye mizaha. Tusikae barazani kwa wenye mizaha. Mtu anapoongea na wewe kitu, naomba uvipime katika vitu vitatu. Ni kweli, kama si kweli achana nalo. Ni jambo jema, kama sio jema achana nalo. Ni la muhimu, kama sio la muhimu achana nalo. Kama alipiti katika hivi vitu vitatu, is it true? Is it important? Is it ni jema, achana nalo. Tusikae barazani kwa wenye mizaa, kumsema kiongozi yoyote awe wa kanisa awe wa diocese, kumsema mtu yoyote, tuachane na hilo jambo. Tukae pamoja tukiombeana, tukiombea viongozi wote, tukiombea kanisa, tukiombea taifa, hapo tutakwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya furaha, nimemaliza. Naomba wakati natoka hapa tuimbe siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka. Utukufu apewe Bwana.
Asifiwe Bwana